Alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli hali. Nashkuruka ya dhal jalali wal ikram, wassalatu wassalamu ala nabiyi almukhtar sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin, wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allah haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Inna lilmuttaqina mafaza. Enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, niwahusie ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kuhusiana na nukta kubwa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio yetu sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni pale ambapo tutakapojua namna kubwa ya kumcha Rabbul Izzati wal Jalal, ili tuweze kupata fadhila na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na alhamdulillah, kwa fadhila zake Mola subhanahu wa ta'ala ameweza kunijalia mimi na wewe toka tulipotoka majumbani kwetu tukahudhuria katika sehemu iliyokuwa tukufu. Ni sehemu ambayo kila nafsi inatakiwa itulie, kwa sababu inatakiwa ionywe, lakini pia inatakiwa ikumbushwe, lakini pia nafsi hiyo inatakiwa iwe na mazingatio. Lakini kubwa katika nafsi hiyo ni kuchukua kile ambacho inachokipata kutokana na kule kukumbushwa. Enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mola subhanahu wa ta'ala ameweza kunijalia mimi, lakini pia ameweza kukujalia wewe jambo kubwa miongoni katika mambo makubwa sana. Inawezekana kule kutembea, ima una maradhi ambayo ya muda mrefu, au ima una jambo miongoni katika jambo ambalo liliweza jambo hilo kukusababisha usije msikitini, lakini ukasema la shawakala, mimi nakwenda msikitini kwa lengo na makusudio kwenda kutekeleza ibada ya Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Tambua na kujua unaingia katika daraja ya watu ambao waliokuwa na thamani kubwa sana, kwani wale ambao wenye thamani ni wenye kuyatukuza yale ambayo yaliyokuwa makubwa sana, na tuachane na wale ambao wenye kuishi katika mfumo wa mazoea. Tunaishi katika mfumo wa mazoea katika dini. Mwisho wa siku hata yale ambayo tunayokutana nayo katika masala ya kheri tunakuwa tunayapuuza na kuyashusha nguvu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwa kiasi kikubwa lengo na makusudio yaweze kutusaidia sisi vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ewe mfuasi wa Qur'ani, ewe mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndani ya nukta yangu ya leo nataka nizungumze na nyie kuhusiana na anwani isemayo mazoea katika dini. Namna gani mimi na nyie nataka tuzungumze mazoea katika dini? Tumekuwa tuna mazoea magumu sana katika dini yetu. Inafikia wakati hatufikii yale malengo ambayo yanakusudiwa, hatufikii hata yale matarajio, lau kwa uchache au kwa wingi, huwa hatufikii. Kwa nini hatufikii? Ungana nami katika nukta hii, katika wakati huu uliokuwa mchache, tuweze kuelezana, lakini tuweze kupata weledi bila shaka unaotokana ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim, lakini pia unatokana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Evi vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad, tuache mazoea katika dini. Mazoea yetu yanatupelekea leo hii mifumo kamilifu ya dini yetu tunashindwa kuitekeleza kikamilifu. Lakini pia leo hii inatokea masala mazima, imma masala ya ndoa, nayo pia kwa kuleta watu mazoea katika dini, inafikia wakati kuna mtu anaishi na mkewe, anatambua kwamba huyu ni mke, lakini kumbe sio mkewe. Kwa sababu wameleta mazoea, mazoea hayo yanapelekea kudumu katika jambo hilo. Namna gani linadumu jambo hilo? Inawezekana kuna mtu alimwambia mkewe nimekuacha, na tamko hilo hakulitumia mara moja au mara mbili, amelitumia mara kadha kwa kadha. Inafikia wakati tamko hili linazoeleka katika nyumba ile.
Mwisho wa siku wanaishi katika mfumo wa mazoea pasina kuishi katika mfumo wa Qur'ani, lakini pia pasina kuishi katika mwenendo na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ulimi wako katika mazoea ya dini yako ni hatari sana, lakini pia tazama moyo wako katika mazoea ya dini yako ni mtihani uliokuwa mkubwa sana. Vitu vyenyewe ni viwili sana ambavyo leo hii nataka nisimame navyo ndani ya mfumo wa mazoea katika dini, si kingine isipokuwa ni ulimi, lakini pia na moyo. Ni vitu ambavyo kama tutafungamana navyo katika mfumo uliokuwa mzuri, ndugu zanguni, tutaweza kupata saada fi dunia wal akhirah, kama wale ambao waliishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wakachunga ulimi wao, lakini pia wakauhifadhi moyo wao. Waliuhifadhi moyo katika mifumo iliyokuwa mizuri, mwisho wa siku wakapata daraja miongoni katika madaraja makubwa sana. Mimi na wewe ndugu yangu tumepata daraja gani ikiwa leo hii ulimi wako hauchungiki katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza? Wako watu ni mafundi sana, yani mafundi kweli kweli wa kutaghayyar, wa kubadilisha badilisha maneno. Lakini wako watu kwa ulimi wake ndiyo shida sana ya kuwaua watu, lakini yuko mtu kwa ulimi wake ndiyo shida sana ya kuwasengenya watu. Mwisho wa siku mazoea yanakuwa katika dini, anashindwa kutambua ya kuwa huyu ambaye leo hii anayemfitinisha mtu, ndugu yangu, ana sehemu mbaya miongoni katika sehemu mbaya, ana makamu mabaya sana katika moto wa Jahannam, tena chini kabisa, kwa kule kuutumia ulimi wako katika mfumo wa kimazoea. Watazame mabwana wakubwa, watazame wale ambao walioishi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ndimi yake ilikuwaje kuanzia asubuhi mpaka jioni? Alipokuwa anakutana na wenzake alikuwa anazungumza nini? Wewe unapokutana na ndugu zako unazungumza nao nini? Au unapozungumza na mtoto wako unazungumza naye katika lugha gani? Leo hii lugha inayotumia baba umwambia mwanaye, oya vipi we? Mtoto ujibu safi tu. Yaani baba anamwambia mwanaye oya vipi, huyu mwisho wa siku anamwambia we dingi, una mpango. Ndio lugha zinazotumika. Ulimi wako ndio ambao leo hii unakuja kuzaa vitu vibaya miongoni katika vitu vibaya. Tuache mazoea katika dini. Tukiweza kuacha mazoea katika dini tutafanikiwa. Hebu nirudi katika nukta nyingine. Muda sio mrefu tulitoka katika chuo miongoni katika vyuo vikubwa sana, chuo ambacho ukikitazama hata hivi vyuo ambavyo vinaitwa maarufu duniani, kuna vyuo maarufu duniani ambavyo wametambua na kuona kwamba ukisoma katika chuo hicho na ukagraduate katika chuo hicho unaonekana we ni msomi wa hali ya juu sana. Lakini hicho chuo unachokisema, hicho ambacho kinatarajika katika mfumo wa kidunia, hakuna chuo kikubwa kama chuo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Chuo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo chuo ambacho kikubwa sana katika vyuo vikubwa sana. Yaani hakuna chuo zaidi ya chuo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini achilia mbali chuo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, muda sio mrefu tutaingia katika ibada ya hija. Kuna masiku 10, haya ndiyo zaidi zaidi kushinda hata chuo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ewe ndugu yangu mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad, ulisema we kumwambia mwenzio inni saimun, hakika yangu mimi nimefunga. Lakini je, nikuulize, ulikuwa unamwambia maneno hayo imma mmekaa maskani vijiweni, akapita mwanamke pasina kumtazama, ukamwambia brother, inni saimun, hakika umefunga we, usitazame. Ulimwambia maneno hayo ili hali mmefunga. Kwa nini leo hii baada ya Ramadhani ndio imekuwa mpango na mambo yanaendelea? Tuache mazoea katika dini. Mazoea katika dini yanatupelekea mwisho wa siku ibada zetu kushuka thamani, lakini pia inapelekea, ndugu zanguni wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, zile funga zetu na yale mahaba ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama huwa yanapungua, na ufikia wakati yakapungua kabisa. Mwisho wa siku unakuwa una chochote ulichokipata. Umefunga siku 29 au umefunga siku 30, alafu mwisho wa siku ukawa huna lolote ulilolifanya, huna chochote ulichokifanya.
Kwa nini huna chochote ulichokifanya? Kwa sababu maisha baada ya Ramadhani ndio hayo ambayo yanahitajika. Mathalan, nitoe mfano. Mwanafunzi anapokuwa amemaliza chuo, hata leo hii katika mfumo wa Kiislamu liko jambo hili lilianza kwa mtukufu wa daraja ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume alikuwa anatoa ijaza. Mtume aliwapa masahaba ijaza, aliwapa kwa maana ya certificate, kwa maana huyu amegraduate, anaonekana huyu sifa zake ni sifa tukufu katika sifa zilizokuwa tukufu. Kama hivyo ndivyo tulipotoka katika mwezi wa Ramadhani na tulikuwa chuoni, maana yake ndani yake tulihitajika kwamba sisi tupewe vyeti vyetu, na vyeti vyenyewe ni kwamba sisi tumekuwa wacha Mungu, na ndani yake umo umo kuna mtu ana grade A, lakini kuna mtu ana grade B, lakini kuna mtu ana grade C, lakini kuna mtu ana grade D, lakini kuna mtu ana E na kuna mwingine ana F kabisa. Ndiko tulipokuwepo hapo. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua katika nafsi yake. Ewe mpenzi wa Mtume Muhammad, mpaka Ramadhani imeondoka na sita hizi ndio zinaondoka ondoka. Jitazame mwenyewe katika akili yako na uulize moyo wako katika wakati huu, mimi je, na grade A au na grade B au nipo katika grade F? Na kama upo katika grade F, maana yake wewe umefeli kabisa. Na kufeli kwenyewe maana yake umeishi katika mfumo wa mazoea. Mazoea katika dini haihitajiki. Dini haina mazoea. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad walipokuwa wanautazama mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia walipokuwa wanamtazama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na Ramadhani yenyewe na matendo aliyokuwa nayo Mtume katika mwezi wa Ramadhani, na wao walipokuwa wakijipima, kuna majambo walikuwa wanapata, lakini pia mwisho wa siku walikuwa wanapata certificate zilizokuwa na grade A. Ewe ndugu yangu, ewe mpenzi wa Qur'ani, ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, inawezekana ndani yetu miongoni mwao humu, baada ya Ramadhani kuisha tu, tuliposikia habari imetoka ya kuutafuta, tulipoutafuta, kuna watu walikuwa na hamu na ghamu asikie hata sasa hivi, ili mradi arudi katika utaratibu wake. Lakini pia kuna mwingine ndo akasema, ala, e bwana, we bibie, Ramadhani si uliondoka, ayarudi, mwezi umeonekana. Anampigia simu yule kimada wake arudi, ili waendelee kutekeleza uchafu wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhana al-malikul haqqul mubin. Mtu huyu tena analifanya tukio hilo katika usiku wa Idi ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akiueleza usiku mtukufu wa Idi, lakini akieleza siku yenyewe ya Idi, alafu mtu huyu ndio anapanga promise, anapanga miadi kwamba bibie kesho rudi. Lakini pia mwingine ndio akatengeneza mipango kwa maana ya mipango yake. Ndugu yangu, umepata grade F, hukuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ukapata certificate iliyokuwa na grade A. Umepata grade F kwa sababu ulishindwa kutambua nini kusudio la Ramadhani na uliishi katika mfumo wa mazoea. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao ulikuwa lengo na makusudio ututoe katika hatua moja utupeleke katika hatua nyingine, na lengo kubwa ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia akiwa anamaliza, la'allakum tattaqun, ni watu kuja kuwa wacha Mungu. Ucha Mungu unakuwaje ikiwa ndiyo Mola wako subhanahu wa ta'ala amekwambia la'allakum tattaqun, uje kuwa mcha Mungu? Ucha Mungu si rahisi rahisi tu, yani ukachukulia ni jambo hizi. Hapana, kuna watu brother waliweza kupoteza mali zao, kuna watu waliweza kupoteza nafsi zao, lakini kuna watu waliweza kupoteza wakati wao kwa kuutafuta ucha Mungu. Hawakutafuta lingine, walitafuta ucha Mungu. Walijua kwamba nikiingia katika ucha Mungu mimi ndiyo nimefanikiwa na sintoishi katika mfumo wa mazoea. Na ndiyo maana wenzetu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad ambao ni masahaba walipokutana na jambo walirudi kwa Mtume, ya Rasulullah, hebu tuelekeze jambo hili lipoje?
Lakini ya Rasulullah, Ramadhani ndio imeondoka, tunatamani Ramadhani ingelikuwa mwaka mzima, lakini Ramadhani ni mwezi mmoja. Natamani nami Ramadhani ingekuwa mwezi mzima, lakini sio katika mfumo huo, kwa sababu mfumo wenyewe ni namna ambayo siku moja ndani ya Ramadhani ilikuwa ni kubwa sana, ni sawasawa na mwezi mmoja. Yani siku moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sawasawa na mwezi mmoja. Ewe ndugu yangu, ulifunga siku 30, ulipambana, ulikuwa mwenye kutoa, ulikuwa mwenye kuwafuturisha maskini na mafakiri, ulikuwa mwenye kuwajali mayatima, ulikuwa ukiswali, alhamdulillah. Lakini leo niwaulize ndugu zanguni, inawezekana Ijumaa hii au Ijumaa iliyopita ndo watu wamejaa misikitini, lakini swala zingine ni safu mbili au safu moja. Hivi ni la'allakum tattaqun. Sisi tumeingia katika uchamungu, hivi hatupo katika mazoea? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-aliyyil azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyid al-awwalin wa sayyid al-akhirin wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza al-muttaqun. Enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, niwahusie ndugu zangu katika nukta ya pili kuhusiana na kumcha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiweza kumcha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo tutaweza kufanikiwa na tutaweza kutoka katika hatua moja kuelekea katika hatua nyingine. Sisi ni watu wa Bwana Mtume Muhammad, sisi ni watu wa Qur'ani, sisi ni watu wa mapenzi, sisi ni watu wenye dini ya kweli, sisi ni watu ambao sheria yetu na utaratibu wetu umekamilika. Ukiifata kweli kweli Qur'ani nawe utakuwa umekamilika, lakini kinyume na hapo, ukiacha sheria za Qur'ani zitakuchapa na zitakutandika, na mwisho wa siku utajiona kana kwamba uliokuwa una faida, lakini kumbe una faida kubwa, lakini faida yako umeshindwa kuitumia katika mfumo uliokuwa mzuri. Tuache mazoea katika dini. Mazoea yetu yanatupelekea kufikia wakati hatufikii malengo yaliyokuwa makubwa, na kuto kufikia malengo yaliyokuwa makubwa ndiyo inapelekea ndugu zangu, kila siku miongoni katika siku, yani kila wakati miongoni katika wakati, lakini pia kila zama miongoni katika zama, lakini kila tukio miongoni katika tukio, halitufanyi tukapata exchange, tukapata mabadiliko. Yani hatutoki katika zile nukta, hatubadiliki badiliki. Leo mathalan nitatoa mfano tu hapa, tuishi kwa mifano ili tuweze kufanikiwa. Wale watu ambao ilikuwa Ramadhani, yawezekana imamu akisimama akasema, ndugu zangu, inahitajika tutoe sadaka, watu walikuwa akikimbizana. Lakini pia inawezekana ile siku ya Idi, zakatul fitri, watu walipoelekezwa kiwango cha kutoa walikimbilia alhamdulillah, na alhamdulillah ilionekana leo ni siku ya Idi kwa watu kufurahi. Ndugu zanguni, haya ni mambo ambayo yanahitajika kuendelea, hayahitajiki kukoma. Yakikoma umepata misukosuko miwili. Msukosuko wa kwanza ulimi wako, lakini pia msukosuko wa pili ni moyo wako. Mtume Muhammad alipomwambia yule sahaba miongoni katika sahaba, akimwambia ucha Mungu ni wapi? Attaqwa hahuna, ucha Mungu ni katika moyo. Ucha Mungu hauko sehemu nyingine, ucha Mungu katika moyo. Mtundu mmoja miongoni katika watundu, mwanasaikolojia mmoja akiwa fundi sana, alisema na kuyatambua maneno haya: ikiwa jambo lolote unaolifanya tunatazama matokeo yake, tunatazama za impact. Nini impact ya jambo ulilofanya? Yani baada ya Ramadhani ndiyo tunatazama. Ndani ya Ramadhani Sisi hatutazami, kwa sababu wengi walikuwa wacha Mungu, wengi walijaa misikitini, wengi waliacha uchafu, wengi waliacha kubeti, wengi waliacha kucheza kamari. Lakini wako watu walikuwa wanabeti ndani ya Ramadhani na huku kafunga. Yani unabeti na huku uko katika Ramadhani. Brother, vipi? Yani hata Ramadhani unashindwa kuogopa, kisa unasema mambo yamekuwa magumu, unataka upate rahisi au ipatikane rahisi tu. Yani hakuna jambo la rahisi rahisi. Ndani ya Ramadhani tuliishi katika mfumo uliokuwa mzuri, kila mmoja alionekana mwenye sifa za kiucha Mungu. Lakini baada ya hapo sasa shughuli iko hapa. Leo hii ndiyo shughuli, kila unayemtazama umuulize baada ya Ramadhani, kaka uliswali tena ile ya subhi uliswali? Au leo ingekuwa tunafunga mlango tunaulizana, jamani, nani ameswali sala ya subhi? Utakuwa mtihani na hatari kubwa. Inawezekana ikawa mashaka makubwa, lakini pia inawezekana hata huyu khatibu naye akawa hajaswali ya subhi. Yani kumbe msiba wenyewe sote umetukumba. Wallahi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tuache mazoea katika dini. Tukiacha mazoea katika dini tutafanikiwa. Mtu mmoja miongoni katika masufi na mtu wa tauhidi ya hali ya juu sana alisema maneno akiwa anastaajabu kitu miongoni katika vitu ambavyo sisi mimi na wewe leo vinatukumba sana katika maisha. Mtazame huyu mwanachuoni, watazame hata masahaba walikuwa na macho ya jicho la tatu la kuona. Hawakuwa na macho mawili, au hawakuwa na macho kama ya nazi ambayo hayaoni. Walikuwa na macho ya kupambanua, ya kujua ala, Ramadhani imeondoka, kumbe usiku wa Lailatul Qadri umeondoka, lakini pia usiku wa Sharaf pia umenikimbia, lakini mwezi wenye baraka umeondoka. Inakuwaje maisha baada ya hapo? Kazi na tabu iliyokuwepo sasa baada ya hapo ndiyo shida tuliyokuja kukutana nayo leo hii. Hebu tuulizane mimi na nyie, katika dunia ya leo, balaa lililotukumba, kuna watu panyarodi, ndiyo tabu imekumbuka. Yani shughuli kubwa watu imekuwa inastaajabisha ya hali ya juu sana. Hebu ndugu zangu, sisi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama, maisha yetu imekuwa ni mazoea katika mfumo wa dini. Yani imekuwa sisi tunaheshimu Ramadhani pasina kuheshimu siku nyingine zozote, kwa sababu hujui wewe utaondoka lini, hujui wakati wako ni upi ambao unaweza ukaondoka. Inawezekana leo kutoka kwako ndio mwisho wa safari yako. Umemwandalia nini Mola wako ikiwa kila siku wewe unaishi katika mfumo wa mazoea? Yani kuna mtu jambo analichukulia poa, yani watu masala ya kuswali, yani anachukuliwa poa tu, yani kwamba ni jambo la kawaida, nitaswali bwana. Na swala yenyewe wamewekewa kama wazee tu, yani vijana wanajiona sisi bwana tuswali tuna madhambi gani? Mimi niko fresh bwana, mipango mizuri bwana. Ndio inafikia wakati sasa, tulipokuwa katika Ramadhani kuna watu walikuja misikitini, hatukuwakataza, tuliwapokea, lakini suali yake iko matakoni. Sasa unatutangazia biashara gani? Yani wewe unatutangazia biashara gani? Yani suali ya kijana iko matakoni, ndio anakuja msikitini. Subhanallah. Enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, tuache mazoea katika dini. Yani ndani ya msikitini ukija kuna adabu zake. Huo mlegezo wako valia huko, sio msikitini. Yaani unakuja msikitini na bado unavaa mlegezo. Yaani umekuja kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani usela mpaka unaleta msikitini. Haya si mazoea katika dini. Mazoea katika dini hayahitajiki. Maana yake moyo bado huu moyo bado haujakuwa sawa sawa, haujatambua nini Ramadhani. Laiti kama tungetambua Ramadhani ndio tungefanikiwa. Mwanachuoni huyu alisema, ajibtu liman huwa alimun billisani wa jahilun bilqalbi kaifa yuflih. Alisema mwanachuoni huyu akiwa anastaajabu, anamstaajabia yule ambaye kwamba anaamini na kuona kana kwamba na kujiona kwamba wa huwa alimun billisani, mjuvi sana wa kusema, mjuvi sana wa ulimi. Yani yeye anajiona ndio bingwa wa kusema. Kuna watu alhamdulillah mabingwa wa kusema kama madalali, utasifiwa sifa zote, lakini ukienda kutazama ni tofauti na kile ambacho alichokusifia.
Wa huwa alimun billisani, bingwa sana wa kusema, anakuwa na sifa kama ya Abu Jahal. Mkumbuke Abu Jahali yule ambapo siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliporudi katika safari ya Isra na Miraj, Abu Jahali yeye ndio alikuwa alimun billisani, alikuwa mjuvi wa ulimi, akawa anapita kila pembe za mji wa Maka akisema, jamani, Muhammad huyo kaja kutuongopea, na leo anasema usiria, eti Muhammad amepelekwa. Abu Jahali ndio alimu billisani, alikuwa mwingi na mjuvi wa kusema, lakini mwisho wa siku anakwenda katika moto wa Jahannam, kwa kuwa ulimi wake na mdomo wake ulikuwa ni mchafu katika kumbughudhi na kumuudhi kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ewe uliorudia uongo wako, Ramadhani ulijichunga ukasema mimi nimefunga, lakini baada ya Ramadhani kuna watu sasa ndio wameanza kuwadhulumu watu. Yani kuna mtu tayari special, yeye kazi yake mdomo wake kuwadhulumu watu tu. Ndugu zanguni, tuache mazoea katika dini. Ulimi wako Mtume aliushika huu akasema, yani Mtume aliashiria huku akashika, anawaambia masahaba, huu ni hatari sana. Siku ya Kiyama ndugu yangu utasema huu, kule kusema utakuumiza. Kwa nini uchungi ulimi wako? Na inapelekea leo hii hata kwa upande wa pili wa kina mama ndiyo mashaka yaliyokuwa makubwa. Mama anamwambia mtoto wake, mtazame huyu kama mbwa. Sasa huyu wewe uliomzaa si ndio jibwa, na huyo baba mtu ndio jibwa kabisa, maana yake yote nyie mijibwa tu. Tazama ulimi wake uliokuwa mchafu, akimwambia mtoto wake. Alipomwambia mtoto wake, mtoto ikafikia wakati sasa anakuja kuadapti tabia mbaya. Mwisho wa siku ndio hawa tunaowasikia wanaitwa panyarodi. Mzazi alimuombea mtoto dua mbaya, dua ikakubalika. Mtazame ndugu zanguni, yule ambaye akiitwa mama miongoni katika wamama watukufu, Al-Ghumaisa bintu Milhan, ni mama yake Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Mama huyu siku ambayo Mtume kaingia katika mji wa Madina, mama huyu alipomtazama Mtume kuona kapewa vitu vingi, miongoni katika vitu vingi, yeye alimshika mwanaye mtoto mdogo ambaye akiitwa Anas ibn Malik akiwa na umri wa miaka 10, akimshika mwanaye huku akicheza cheza yule Anas ibn Malik. Alikufika naye mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, najua watu wengi wamekupa zawadi nyingi, lakini nami naomba nikupe zawadi. Mtume akamwambia naam. Akamwambia zawadi yangu na kutunuku mwanangu, mtoto wangu huyu Anas ibn Malik au Unais ibn Malik. Alipomkabidhi Mtume alimpokea Anas ibn Malik akamkumbatia, lakini pia akiwa anamshika nywele zake za kipilipili. Maneno ya Mtume yalikuwa ni kama yafuatayo, akimwombea Anas ibn Malik mbele ya mzazi wake, Allahumma ruzuqhu malan wa walada wa barik la, ewe Mola uliyekuwa mtukufu, mruzuku mali huyu Anas ibn Malik, lakini pia mruzuku watoto, lakini pia mbarikie katika vitu viwili hivyo. Na alhamdulillah, Anas ibn Malik alipata watoto, lakini pia alikuwa na mali, lakini pia ndiyo sahaba aliyeishi miaka mingi katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Ni kijana wa ndani aliyoleleka. Malezi yake yalikuwaje? Hakuweza kupatikaniwa panyarodi kama hao leo hii. Dua hii kaombewa. Mzazi leo amuombei dua mwanaye. Ewe mama, wewe unatoa laana kwa mtoto wako, laana hiyo inatembea, mwisho wa siku inakuja kutugharimu. Na imefikia wakati leo hii tusiache kuyasema haya ili tuweze kupata kufanikiwa, na ndiyo tutoke katika mfumo wa mazoea. Mama anajua kabisa binti yangu wa kike usiku anakwenda kujiuza, na inajulikana wapi anakwenda kujiuza. Hatutaki kutaja majina, lakini sehemu zinajulikana na haziko mbali, lakini anakwenda kujiuza. Anapokwenda kujiuza, kile anachokipata ndo anakileta nyumbani, watu wanakula. Hivi ni uchafu ulioje! Lakini pia mama huyo alikataa yule ambaye alikuja eti kisa anatembeza mkokoteni akiwa anauza machungwa, au kisa ana kibanda chake anafanya biashara zake ndogo ndogo, akakataliwa kuozeshwa kisa huyu hana chochote.
Anahitajika tajiri, na huyo tajiri umpate wapi wakati mwanao ameisha darasa la 7? Mwisho wa siku mtoto anakuletea wajukuu ambao ni wajukuu si katika mfumo uliokuwa sahihi. Mwisho wa siku tunakutana nao dawati, kila siku wanalalama tu. Kwa nini mifumo isitengenezwe katika mfumo uliokuwa mzuri? Kwa nini tusurudi katika dini? Dini imetuelekeza nini? Ukiacha mazoea katika dini yako utafanikiwa. Akamalizia kwa kusema wajahilun bilqalbi, ujahili wa moyo, na ndiyo mkubwa huu umetushika ujahili wa moyo. Mioyo yetu tumeshindwa kuikamata, mioyo yetu tumeshindwa kuizuia. Mwisho wa siku ndiyo masala ya talaka. Mume anampenda mkewe, lakini maneno yashamtoka kila wakati, we nimekuacha, tena nimekuacha we na baba yako na mama yako na mjomba wako na ukoo wako wote. Yani ndiyo maneno yanayotumika, mume anamwambia mkewe. Sasa linapokuja kutokea, ndiyo mume anaambiwa huyu umemwacha kweli, sio mkeo. Machozi yanaanza kumtoka, mke anamtaka na mke naye michozi inamtoka akiwa anamtaka mume. Kwa sababu wameleta mazoea katika dini, mwisho wa siku dini imewaadhibu, kwa sababu dini ni mfumo kamilifu wa maisha ya mwanadamu, mfumo ambao unaelekezwa kupitia sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu, enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ijumaa iliyokuwa tukufu, Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja atuongoze katika njia ya haki. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na fadhila zake atuondoshe katika batil. Lakini pia namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na utukufu wake Mwenyezi Mungu azitulize nyumba zetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake Mwenyezi Mungu awazindue watoto wetu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake Allah atupe riziki iliyokuwa nzuri. Allah atupe riziki iliyokuwa nzuri. Allah atupe riziki iliyokuwa nzuri, ili tukipata riziki ndio mioyo nayo pia itatulia, lakini pia hatutoongopa. Kuna wakati watu wanaongopa kwa sababu hana chochote mfukoni, lakini kuna mwingine moyo unacheza cheza kwa sababu mipango mifukoni imekuwa mibaya, mfuko umetoboka. Tumuombe yule ambaye aliyeniumba mimi na wewe, lakini pia aliyemuumba mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, lakini pia aliyemuumba Nabii Allah Adam kwa utukufu wake na uwezo wake. Mwenyezi Mungu, unatuona sisi ni waja wako, tumekuja tukitafuta radhi zako katika sehemu yako iliyokuwa tukufu. Mwenyezi Mungu, sisi ni wadhaifu sana mbele yako, hatuna lolote, hatuna chochote, tunataraji utukufu utoke katika fadhila zako. Mwenyezi Mungu, tupe fadhila zako. Mwenyezi Mungu, tupe fadhila zako kwa baraka zako na utukufu wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa baraka ya kipenzi chako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق،